Wakati huo huo, takriban wafanyabiashara 600 katika mtaa wa Githurai, kaunti ya Kiambu, wameapa kutohama eneo wanalofanyia kazi ili kutoa nafasi kwa ujenzi wa kituo cha mabasi. Kundi hilo linalojumuisha mafundi wa magari, vibanda vya kuuzia chakula, wahudumu wa bodaboda pamoja na wafanyabiashara wengine wanamlaumu mwakilishi wadi mmoja kwa kushirikiana na mmoja wa wafanyabiashara asiye halali kuwahamisha wafanyabiashara hao kutoka eneo hilo.
Shida ilitokea ni kuwa wao wanaongelea mambo ya mabasi na hawaongelei mambo ya hii watu wengine. Na mimi nikawauliza hiyo swali, nikawauliza mbona wanaongelea mambo ya mabasi na kila mtu hapa anaamkia asubuhi kutafutia unga. Na saa hiyo wanaambia sijui watoe hizi mavibanda na hizi magari, hakuna mahali wanaonyeshwa ati wahamia hapo.
Na venye wanaweza gawanisha twice, watu wabaki upande mmoja wafanye kazi wakitengeneza ule upande mwingine, wakimaliza kutengeneza huo upande wahame kutoka hii side ingine waende ile side ingine.
Kama ni ku-upgrade, waambie mechanics, kujeni mkae hapa, watu wa mahoteli wakae mahali fulani. Kama ni kutengeneza itengenezwe, hatujakataa kutengenezwa, but tuhakikishiwe tunakaa hapo, si ati tuende baada ya siku 2 ndio turudi.
Hakuna baadhi ya viongozi ambao wanafanyia hapa kwa gereji na kwa soko ambao waliitwa mkutano, ambao wanasema ni public participation. Hakuna hata mmoja wao kiongozi ambaye aliitwa. Hii mkutano iliitanwa na siri, kupigiana simu na kuitana huku kwa vilabu.